Leo nakuletea dubwana ili hapa linaitwa 22 Mile. Meli iliyobeba cesium, kemikali zenye sumu zinazoweza kutengeneza silaha za hatari na kuua mamia raia wasio na hatia, ilikuwa inahitajika kuwasili na ilihitajika kuzuiwa isiwasili. Nani wa kuzuia? Ni Completely American Black Operation Agent, binadamu mwenye hasira za kwenda na muda kwa kila alilolitaka. Hakumbuki mara ya mwisho kushindwa vita ni lini. Kila mahali panapohitajika amani kwa mtoto wa bunduki, yeye ndo alijiona anafaa kwenda. James Silver akaongozana na timu yake aliyoita Overwatch, wakafanya walichozoea kufanya na misheni ikakamilika kiume. Walishasahau kuhusu hili, wakajua wameshamaliza. Miezi 16 baadaye, Linul, askari wa Kiindonesia, alijisalimisha kwenye geti la ubalozi. Jeshi alikuwa na muda wa kumfikisha sehemu husika, na alipoulizwa sababu ya kuwa pale ubalozini, alijibu anahitaji kuwapa maelezo ya siri, na ili atoe maelezo hayo alitaka kubadilishana uhuru wake. What a nonsense! Hawakumuelewa anachotaka, na yeye hakutaka kupoteza muda kuelewesha. Aliomba kuonana na special agent anayehusika na nyaraka za siri kwenye kitengo cha upelelezi. Akaletewa James Silver. Linul akawapa pencil box yenye maelezo ya siri kuhusu meli ya mwisho kutua yenye cesium ndani yake, yaani kesi ya sumu walioamini wameitatua mwaka mmoja na nusu nyuma ilikuja mezani kwao kama kesi mpya, na Nuli ndiye mwenye password kichwani ya jinsi ya kuifungua boksi hiyo. Shida yake ni moja tu, hawafungulie boksi ila wampandishe ndege na ulinzi wa kutosha mpaka kwao. Anahitaji hilo tu. James Silver akaita timu yake, akamfunga pingu Nuru, akapewa na muda wa kumfikisha alipotakiwa kwenda. Wakampa jina kuwa yeye ni mzigo kama mizigo mingine ambayo inatakiwa kufika kwa mwenyewe mapema. James Silver anajiamini kupita kiasi, akawa amesahau kuwa mzigo huu sio mzigo kama mizigo mingine. Wewe he. Kikundi cha waasi kilikuwa kinahitaji kichwa cha Nuru kwa gharama yoyote ile. Hakutakiwa kufika anapoenda, alitakiwa kufia njiani na wote ambao wanamsindikiza. Ni maili 22 kutoka mwanzo wa safari mpaka mwisho wanapotakiwa kwenda. Ni katikati ya barabara walipotoka mbali na ambapo wanakwenda hawajafika. James Silver alishuhudia sehemu ya vipande vya miili ya rafiki zake zikibadilishwa jina na kuitwa maiti. Simu haikupatikana kwenda makao makuu kuomba msaada. Waliwekwa mtukati na kila njia ilichafuka kwa risasi. Ni kufa kwa kukubali au kupambana mpaka damu ya dhahabu. James Silver kama kiongozi, kama mwanajeshi asiyependa kushindwa, aliuhitaji msaada wa hali na mali, na msaada ukuja. Njia pekee iliyobaki ni moja tu, ni kufa kishujaa. Nuli kama mateka aliyofungwa mikono, aliona ambao wanamsindikiza wanahitaji msaada, na alijua anahitajika kufanya jambo. Akawaomba wamfungue pingu wasaidie. Wakahisi anataka kutoroka, maana yeye ni mzigo waliokabidhiwa wao. Akawaambia, najua kwamba mimi ni mzigo wenu, ila sipaswi kufa nikiwa nimefungwa mikono. Wakamfungua. Ni Iko Uwais, fundi wa Kiindonesia mwenye mapigo ya pencak silat. Kickboxing ya Kitailendi ilikuwa imelala kwenye mikono yake. James Silver akampa bunduki. Nuli akakataa, akamwambia wote tutaua sawa tu.
Wewe tumia bunduki, mimi natumia mkono. Hao nitawatembezea kichapo mpaka wenyewe wakome, waseme mimi ni noma, sio mtu wa kuchezea. Mimi napenda kutumia mkono, yani nyama kwa nyama. Sasa shuhudia na kuonyesha kazi, bwana mdogo.
Hayo yalikuwa maneno ya Iko Uwais ambaye alipewa bunduki akakataa.
Ikapigwa vita mchanganyiko mashorati na mashine gun.
Huku akisoma muda wa kukabidhi majukumu, Nuli akawa sio mzigo tena, akawa ni sehemu ya kikundi cha Overwatch. Na huu ndio mwisho wa dubwana hili hapa ambalo linaitwa 22 Mile, yani maili 22. Chao.